Unazivuta tu upande wa kushoto na kulia, tayari tutakuwa tunafungua.
Wito huo umetolewa na makamu wa pili wa Rais Hemed Suleiman Abdullah katika hafla ya uzinduzi wa wiki ya mwananchi iliyofanyika katika ukumbi wa mkutano Kariakoo mjini Unguja. Hemedi ambaye aliwasilishwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum ya SMZ Masudi Ali amesema umoja huo utakuwa na maana sana kwa ajili ya maendeleo na mafanikio kwa klabu yao.
Niwaombe mashabiki wenzangu wa timu kubwa ya Yanga, tutangulize maslahi ya Yanga kwanza. Tukitanguliza maslahi ya Yanga kwanza, tukatengeneza furaha kwa ajili ya wananchi ambao ndio wana Yanga, tukatengeneza furaha kwa ajili ya watu kwa sababu ndio wana Yanga, tuamini furaha hiyo itatoa mchango pia wa kimaendeleo ndani ya nchi yetu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa wa klabu hiyo Suma Mwaitenda amesema katika siku hiyo ya mwananchi ambayo itaadhimishwa Agosti 29 mwaka huu kutakuwa na shughuli mbalimbali ikiwa burudani na soka, huku akiwasisitiza wanayanga kufanya mambo mazuri kwa jamii.
Wiki ya Mwananchi tunahimiza wananchi wetu wafanye nini? Cha kwanza, kutoa misaada kwa wenye uhitaji. Cha pili, kufanya usafi. Cha tatu, kutunza mazingira kwa kupanda miti. Sababu kadhalika hata kufanya usafi ni kutunza mazingira. Lakini kutoa msaada mbali na kwa wahitaji kama vituo vya watoto yatima, lakini mahospitalini.
Mapema mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msola ambaye aliwasilishwa na mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga Saadi Mohamed Kimji alishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ushirikiano wao waliopata tokea walipofika visiwani hapa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Hamadi Rajab amesema wizara inaipongeza timu hiyo kwa kuja kufanya uzinduzi wa wiki ya wananchi visiwani Zanzibar. Wiki hiyo ya mwananchi ilianza mapema saa 3 kamili asubuhi kwa maandamano yaliyoanzia Kariakoo na kwenda afisi kuu ya CCM Kisiwandui kwa ajili ya kuzuru kwenye kaburi la marehemu Abedi Amani Karume ambaye ni mwasisi wa Yanga.
Jina la Young Africans linawakilisha dhana ya umoja wa Waafrika wote, na ndiyo maana tunaita timu ya wananchi.
Wana Yanga hongereni na makofi jipigieni na vigelegele kwa.
Naam, uzinduzi wa wiki ya mwananchi ndo umezinduliwa rasmi leo hapa visiwani Zanzibar na ukitarajiwa kuhitimishwa Jumapili ijayo ya Agosti 29 katika uwanja